Hujambo, habari za wakati huu, kwema? Karibu sana Mpenja TV, tuzungumze na ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, ikiwa ametoka kusuluhu na Azam FC dakika za jioni hivi, Azam ndo anachomoa goli, basi mambo yakawa moja kwa moja. Tunao pia kujifunza hapa kutoka Masau Bwire kupitia michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo imefika hatua nusu finali, Kariakoo Derby inakwenda kuchezwa kule Mwanza. Ruvu Shooting wenyewe walishiriki pia katika michuano hii, wamejifunza nini, lakini anazungumzaje kuelekea Kariakoo Derby hiyo? Zipi comments zake yeye Masau Bwire? Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Habari Masau Bwire?
Salama bwana.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tuna afya iliyo nzuri na bora kabisa.
Azam FC alitokaje tokaje akachomoa lile goli?
Yule nadhani ana Mungu kwa sababu tayari sisi tulishampeleka Kibra na alishakubali. Sasa sijui alikoroga ice cream za namna gani huko, dakika za lala salama kabisa magharibi akasawazisha lile goli. Ilitumiza sana kwa sababu tayari sisi tulishaamini mchezo huu unamalizika tukiwa na ushindi wa pointi 3. Na ndipo hapo nilipoamini kwamba mpira wa miguu ni wa kikatili sana. Matokeo yake yanaweza yakakutoa roho. Kama hauna uvumilivu, kama si mstahimilifu, basi unaweza ukajikuta kila siku wewe ni wa kuzilai tu kutokana na matokeo yanayotokea uwanjani. Lakini yote kwa yote pia ni kujifunza jambo kwamba usiamini kile ulichonacho wakati bado uko kwenye mapambano. Pambana mpaka hatua ya mwisho. Uhakikishe kwamba mpambano umemalizika, uamini kwamba sasa hiki ninacho tayari ni cha kwangu. Lakini ukiwa tu unaongoza, hata kama imebakia sekunde, usiamini, subiri filimbi ya mwamuzi pulizwe, hapo ndipo uamini kwamba sasa nina changu. Tumejifunza jambo kubwa sana msimu huu. Mechi nyingi tumesawazishiwa jioni. Ukiangalia mechi ya KMC zote mbili, tulipocheza pale Chamazi, lakini tulipocheza hapa Mabatini, mechi dhidi ya Geita tumekuja kufungwa dakika za mwisho kabisa. Mechi dhidi ya Azam hapa jana, mechi nyingi ambazo kwa kweli tulijikuta tunapoteza dakika za mwisho mpaka kila mtu anashangaa. Hili Charles Boniface Mkwasa ameahidi kulifanyia kazi katika mechi hizi 4 zilizosalia. Nina imani kwamba tatizo kama hili halitajitokeza. Lakini pia mchezo wa jana, vijana wetu pamoja na kupambana kuonesha ubora wa hali ya juu, na kila Mtanzania aliyetazama, wanaonipigia simu na kuni SMS aidha kwa njia ya simu kawaida, message kawaida, WhatsApp na kwingineko, kwa kweli wanapongeza vijana kwa namna walivyopambana na kuonesha kiwango kikubwa sana cha kucheza mpira. Vijana walicheza wakiwa wamechoka sana, choka sana. Tumecheza mechi Kagera pale mji wa Bukoba na Kagera Sugar siku ya tarehe 21, mchezo ambao ulichezwa kuanzia saa 3 kamili usiku na ukamalizika saa 4 na dakika 56 usiku wa tarehe 21. Tarehe 24 tuna mechi dhidi ya Azam Mabatini. Kwa hiyo tukalazimika siku hiyo hiyo baada ya mechi, vijana wamekwenda hotelini, wameoga, wamekula, tukaanza safari saa 7 usiku wa tarehe 22. Sasa usiku huo kumekucha, tukaanza siku nyingine hiyo ya tarehe 22, ukaja tena usiku wa hiyo tarehe 22, tukafika nyumbani saa 8 na dakika 16 usiku tarehe 23. Kwa maana hiyo tarehe 23 wote wamelala.
Hawakufanya mazoezi, safari ni ndefu, wamechoka, wamesafiri umbali mrefu. Kwa hiyo walilala tu wakapumzika tarehe 23. Tarehe 24, unajua ukisafiri, kwa wale tuliosafiri wanajua safari ndefu ya namna hiyo unavyochoka na namna ambavyo yani hujisikii kufanya lolote. Tarehe 24 waliamka tu kutembea tembea kidogo mpaka hiyo muda wa mchezo kuanza. Wanaingia uwanjani, mazoezi yao ya kwanza baada ya mechi dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ni warm up ile ya kuandaa mchezo kuanza. Hatukutarajia kwamba vijana hawa wangecheza mpira mkubwa wa aina hiyo. Kutoka mchezo dhidi ya Kagera Sugar ulipomalizika saa 4:56 mpaka tarehe 24 saa 10 jioni, vijana wamepata masaa 65 na dakika 4 za kupumzika. Yaani kabla ya mchezo, baada ya mchezo uliotangulia, wamepumzika masaa 65 na dakika 4. Hebu fikiria katika hiyo hali, na wakati huo wamesafiri umbali mrefu. Hili ni tatizo na uchovu waliokuwa nao ni mkubwa, na sisi bado tunawapongeza kwa kazi nzuri na kubwa walioionyesha katika mchezo dhidi ya Azam FC. Asingekuwa Mwenyezi Mungu tu kusimama na hawa lambalamba Azam FC, kwa kweli tulishawazidi kila eneo, kila idara, na tulishaamini tunapata ushindi, lakini wakajikomboa dakika na saa za magharibi.
Kabla sijakuuliza swali lingine kuhusu Azam Sports Federation Cup, nataka kufahamu Masau, kipi kimeongezeka Ruvu Shooting sasa hivi? Kagera mmemkaba kule kule, hakupata alama tatu akiwa nyumbani na mkasuluhu. Azam ndo hivyo anakuja mwishoni mwishoni. Niambie, mmebadilisha nini? Kipi kipo kwa wachezaji na benchi la ufundi mpaka Kagera na Ruvu Shooting sasa hivi ina performance kubwa ya aina hii?
Unajua timu yetu hapo katikati iliumba, wachezaji takriban 11 waliondoka, na ni wale wa kikosi cha kwanza, waliokuwa wa kikosi cha kwanza, ambao kila mmoja asiyejua anauliza fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Waliondoka wakaenda kwenye shughuli nyingine. Lakini pia hatujakaa sawa, mchezaji mmoja akafariki na bado timu ikaendelea kuwa katika majonzi. Kwa hiyo wakati na kipindi hicho tulipoteza michezo mingi sana, lakini baadaye tukaja kulikava. Benchi la ufundi linaloongozwa na Charles Boniface Mkwasa wakakaa na vijana tuliokuwa nao, wakawapa mafunzo ya kiufundi, mafunzo ya kisaikolojia, mafunzo ya namna ya kupambana, kupigana mpaka kuhakikisha kwamba tunachokihitaji kinapatikana. Vijana wakajengeka, kawaelewa walimu wao, wakawa katika ubora, vipaji walivyonavyo wakavitumia ipasavyo. Na kweli kwa sasa hivi yeyote anayekutana na sisi lazima awe amejipanga. Kikosi kiko vizuri sana, kikosi ni imara, kikosi ni bora, na vijana wanacheza mchezo si wa kubahatisha. Ni mpira ule ambao kila mmoja anajua kwamba hawa wanajua, hatubahatishi. Na hata walipotufunga wenzetu wale wa Msimbazi, tunashiriki nao ligi moja, nadhani goli 4, wakafurahi sana kwamba labda wamekutana na timu dhaifu au vinginevyo, lakini tulikuwa katika shida kubwa hiyo. Tulisafiri umbali mrefu kutoka Kigoma, tumecheza kule tarehe 4, tumefika hapa baada ya safari tarehe 7 tuseme, alafu tarehe 8 tunaingia uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Simba Sports Club. Vijana walikuwa wamechoka sana na umbali ule ni mrefu zaidi kuliko hata ule wa Kagera. Kwa hiyo walikutana na watu ambao wamechoka na walikuwa hawajajiweka vizuri, wakapata huo ushindi, wakafurahi kwamba wameifunga Ruvu Shooting. Lakini kwa hakika Ruvu Shooting, Watanzania wakipenda kuiita Barcelona ya Bongo, ni Barcelona kweli kweli.
Yaani tofauti yake ni kwamba wale wako Spain wanashiriki La Liga, sisi tuko Tanzania tunashiriki NBC ligi yetu hapa nchini. Lakini kwa hakika vitendo, ubora, namna ya uchezaji mpira katika hali ambayo inafurahisha watu, kwa kweli tunakwenda hivi, tunakabana, tuko sanjali, tuko sawasawa. Kwa hiyo watu wao wanafurahi wanapoiona Ruvu Shooting ikicheza. Mechi hizi nne zilizosalia, tuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, tutaelekea Manungu. Tuna mechi dhidi ya Mbeya City, atakuja Mabatini. Tuna mechi dhidi ya Mbeya Kwanza, tutaelekea Songea. Na tuna mechi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons, atakuja Mabatini. Mechi hizi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Tumalize ligi hii tukiwa katika nafasi nzuri na bora kimsimamo, tofauti na watu wanavyotutazama na kututafakari na kutujaji kwa sasa. Lakini ubora wetu watauona na kuthibitisha kwamba kweli msimu huu tulikuwa bora katika hiyo michezo minne iliyosalia, na pale ligi itakapokuwa inamalizika, msimamo unaonesha Ruvu Shooting ni miongoni mwa timu 7 bora.
Nikushukuru Masau. Inakwenda kuchezwa nusu fainali ya viwango. Vigogo wa ligi hii ya Tanzania kwa maana Simba ambaye ni bingwa mtetezi na Yanga ambaye bingwa wa kihistoria wanakwenda kukutana pale Mwanza CCM Kirumba. Unautazamaje mchezo huu kama mtu wa mpira?
Ya Simba na Yanga wanapokutana katika mchezo wa aina yoyote ile, si mechi ambayo unahitaji kuitabiri kwa haraka haraka. Kama watabiri wapo, basi wengi wao ukiwafuatilia huwa wanaongopea watu. Matokeo yanakuwa kinyume na tofauti kabisa na uhalisia wenyewe na utabiri waliokuwa wamefanya. Simba na Yanga ni timu ambazo mimi niseme zinajuana. Inaweza moja ikaonekana ni bora katika msimu fulani, na watu wakadhani kwamba hizi timu zitakapokutana basi ile timu ambayo inaonekana msimu huo ni dhaifu kwa mwenzake itapoteza tu, itafungwa tu, kwa sababu yule ameonekana kuwa bora katika msimu huu. Lakini wanapoingia uwanjani, shangaa, yule aliyeonekana bora kuliko mwenzake utashangaa na kung'utwa anapapaswa kikamilifu kabisa. Lakini yule ambaye alionekana ni dhaifu kwa yule akaonekana kuwa bora sana katika ule mchezo. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba tusubiri siku ifike, na haiko mbali, tarehe 28 sio mbali, ni hapa tu karibuni. Timu hizi ziingie uwanjani, tuone ni nani atafanya nini. Na mchezo utakuwa mgumu kwa maana kwamba ukiangalia ligi ya NBC ilivyo kwa sasa, kwa mahesabu tu ya haraka haraka tayari unasema sisi kwenye mahesabu huwa tuna mada ile ya makadirio ya kusogeza ule ukaribu wa namba unakadiria kwa kadirio la juu ama kwa kadirio la chini. Sasa katika makadirio hayo unaona moja kwa moja kwamba Yanga asipokuwa bingwa msimu huu, basi inawezekana kuna dhambi kubwa wameitenda chini ya ardhi na juu angani, watafute namna ya kutubu, jambo ambalo sioni kama linawezekana. Yaani kwa mahesabu tu mepesi, mimi nasema Yanga tayari ni bingwa, japo kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea, lakini katika mazingira na hali ilivyo mpaka sasa, kwa kweli itoshe kusema hivyo kwamba asilimia 99.999 Yanga msimu huu ni bingwa. Hako kanukta kamoja hako ndiko tunasema huenda wakifanya maajabu, wakifanya ya kushangaza, basi Simba atakuwa bingwa. Lakini ni sawa na lile neno lililozungumzwa kwenye Biblia kwamba ni ngumu, afadhali, yani ni ugumu wake ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Simba kuwa bingwa ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Inaweza ikawezekana, lakini ni kwa kiasi kidogo sana. Hiyo ni moja, kwamba Yanga tayari ana hakika ya ubingwa wa NBC na Simba anajua kabisa kwamba msimu huu kwa kiasi kikubwa tayari nimeukosa ubingwa. Sasa kilichosalia ni Federation, Azam Federation Cup, kwamba akose huku na huku akose ni kitu ambacho si chepesi kufikirika hivyo, lakini wakati huo yule naye anahitaji aandike historia, achukue NBC, achukue Federation, ili atambe kwamba amekuwa mfalme katika makombe yote ambayo yana heshima na hadhi kwa taifa letu kisoka. Sasa ukitazama hali hiyo, unaona mechi hii inakwenda kuwa ngumu kwa kiasi gani, kwa sababu naamini Simba nao hawako tayari kukubali makombe yote wayapoteze. Wanalitazama kombe hili la Azam Federation Cup kwamba na wao sasa kwa kuwa wamekosa huku, hapa wahakikishe wanapata. Ndo hapo nasema tusubiri dakika 90 zitasema nini katika mchezo huo. Kinaambia mimi namtabiria nani kushinda katika huo mchezo, nitakwambia tu kwamba namtakia ushindi huyo atakayeshinda. Lakini zaidi ya hapo ni mtu atakuwa na nguvu.
Masau, hao wote wawili wewe umecheza nao msimu huu. Simba pia umecheza naye mpaka kwenye hii michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Ya, na ndiye aliyenitoa.
Yupi amekusumbua Masau?
Unajua hizi timu ukisema yupi amekusumbua, mimi sioni kwamba kuna aliye nisumbua katika uhalisia, kwa sababu Simba ndio amenifunga Federation na pengine pia amenifunga kwenye NBC mechi zote mbili, lakini amenifungaje katika mazingira gani?
Alikufunga ukiwa umechoka.
Ndo hicho ninachokuambia. Federation amenifunga nikiwa naomboleza. Leo hii tumemzika mchezaji, kesho tunatakiwa uwanjani. Wachezaji wote mawazo yao yako katika kumfikiria mwenzao aliyefariki. Mpira unakuja, anauweka mguuni, anasema pengine angekuwepo fulani ningempasia hii pasi. Akacheza akasogea. Kwa hiyo ule utayari wa kucheza mpira haukuwepo, wakatuondoa katika mashindano ya Azam Federation. Na hilo ndilo ambalo Watanzania wanatakiwa wajue, si kwamba Simba alifanikiwa kutushinda katika mechi alizotushinda kwa kuwa yeye alikuwa bora kuliko Ruvu Shooting. Hapana, tukikaa vizuri, tuko katika ubora wetu, tukapelekwa uwanjani kucheza mpira, Simba mbona watatafuta njia ya kutokea. Vijana wale wako vizuri sana, Barcelona ya Bongo. Nashangaa tu kwamba pamoja na vijana wetu kuwa katika ule ubora, bado hawajapata nafasi ya kuchaguliwa kulitumikia taifa katika timu ya taifa. Na mimi sina hakika kwamba wachezaji wote wanaochukuliwa kule kwamba wamewazidi uwezo wale vijana wa Ruvu Shooting. Ebu wajaribu kuwatumia hata mara moja tu, wawape nafasi waone ni nini ambacho watalifanyia taifa kupitia timu yao ya taifa kutoka pale Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo niwatakie kila laheri Simba Sports Club katika mchezo huo, niwatakie kila laheri Young Africans katika mchezo huo, na niko tayari kumpongeza na kumshukuru sana yeyote atakayeibuka bingwa katika mashindano haya Yote mawili, NBC na Azam Federation Cup. Lakini pia niwatakie kila laheri Azam pamoja na Coastal Union ambao wao tarehe 29 pia watakuwa wananyukana kumpata atakayeingia fainali kukutana na mshindi kati ya Simba na Yanga. Ni fainali ambayo inaweza ikawa ya kipekee na pengine ikaleta mabadiliko makubwa sana katika mitazamo ya watu. Unaweza ukashangaa bingwa akatoka katika nusu fainali ya Arusha na fainali inachezwa Arusha. Kwa hiyo mshindi wa nusu fainali Arusha akaja akashangaza watu akaibuka mshindi. Unajua Tanzania tuna kasumba moja. Tunaamini kwamba timu yoyote inapocheza na Simba au inapocheza na Yanga yenyewe ni ya kupoteza tu. Yaani hawatupagi nafasi kwamba na sisi tunaweza tukapata ushindi tunapokutana na hizi timu. Sasa hiyo hali imejenga hali potofu sana katika akili za watu. Sasa kidogo kidogo nadhani tukiungana na timu nyingine zikiungana na sisi Ruvu Shooting kuondoa hiyo hali kwenye akili za Watanzania kwamba yeyote aliyejipanga vizuri, aliyejiandaa vizuri, aliye bora anaweza akapata matokeo chanya na si majina ya kubebe. Kwa hiyo mimi niwaombee, niwatakie kila laheri hao waliofanikiwa kuingia hatua hiyo ya nusu fainali ya Azam Federation Cup. Lakini pia wale watakaoshinda hatua hiyo ya nusu fainali na wale watakaokutana fainali na hatimaye bingwa atakayetangazwa kwamba huyu ndiye bingwa sasa wa Azam Federation Cup.
Nikushukuru sana Masau.
Asante sana, nami nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana wewe ambaye umetusikiliza pia kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Locago, Jeff Trucks and Equipment Limited, Vunja Bei pamoja na Robi Sportswear. Endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.